Arusha, Tanzania, katika kanisa la mtumishi wa Mungu Mathayo Nko, liko hapa jijini Arusha, mitaa ya Madukani. Ninakualika wewe mtazamaji unanitazama na kunifuatilia katika chaneli yetu ya Joy Gospel TV, na wewe unanifuatilia katika mitandao ya kijamii YouTube, endelea kutufuatilia na nguvu za Mungu zitaonekana. Ni Jumapili yenye utukufu kabisa, ni Jumapili yenye neema na kongamano letu linaendelea. Tumeanza Jumapili na leo ni siku ya mwisho ya kufunga kongamano letu la kufunga mwaka 2023 kuingia mwaka 2024. Niko na baadhi ya watumishi wa Mungu watazungumzia kongamano kwa upande wao lilikuwaje, wamebarikiwa kiaje. Niko na baadhi ya watumishi wa Mungu watazungumza kwa upande wao ilikuwaje ili kongamano na wamebarikiwa kivipi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Bwana apewe sifa.
Amina. Unaitwa nani?
Naitwa Mchungaji Peter.
Unazungumziaje kongamano letu tangu tumeanza na leo ni siku yetu ya mwisho?
Kwa kweli tunamtukuza Bwana aliyoanzisha hili kongamano. Tunamshukuru sana Mungu ambaye ametupa neema kuweza kuanza hili kongamano. Na kipekee niseme tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano.
Unaweza ukaizungumzia kongamano tangu tumeanza na leo ni siku yetu ya mwisho?
Yeah. Tulianza kongamano tarehe 10 na tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameweza kuwatumia watumishi wake. Kwa wale ambao wamepata neema ya kufuatilia Joy TV, nafikiri wameona mkono wa Mungu, kwa sababu mkono wa Bwana sio mfupi wale waliopata neema. Lakini wale ambao hawajapata neema, naweza tu nikawaambia kwa kifupi ilivyokuwa, namna Mungu alivyotenda pamoja na sisi, hasa tukiangalia masomo aliyokuwa anafundisha mtumishi wa Mungu Askofu Dickson, somo aliyokuwa anaongelea kwa habari ya uthamani ambao Bwana ametupa sisi, na akawa anazungumza kwa habari ya kwamba uthamani wetu hauko kwenye vitu, na namna ambavyo ameweza kutufundisha na namna alivyofundisha watu. Kwa hiyo ni somo ambalo kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa namna alivyomtumia mtumishi wa Mungu Askofu Dickson. Lakini pia tukiangalia mtumishi Mathayo Nko ambayo ndo mbeba maono wa hii huduma, anafundisha kwa habari ya nafsi, vitu ambavyo nafsi imebebeshwa na namna ambavyo nafsi inaweza ikatekwa. Kwa kweli kwa wale waliohudhuria, na niendelee kuhakikishia kwamba utukufu wa mwisho wa leo watu wategemee kuona mkono wa Bwana kiwango ambacho hawajawahi kuona, kwa sababu Biblia inasema kwamba habari ya utukufu wa mwisho wa nyumba ya Bwana. Na tukiangalia pia kwa baba yetu Askofu Sospeter, namna ambavyo Mungu ameweza kumtumia kwenye hili kongamano. Kwa hiyo niseme kongamano hili kwa watu ambao wamepata neema kulifuatilia, lilikuwa linamjenga mtu na lilikuwa linamkarabati mtu na lilikuwa limekuja kuuisha watu. Kwa hiyo ukifuatilia mtumishi wa Mungu Sospeter alivyokuwa anaongelea, alikuwa anaongelea habari ya namna ya kutembea na Mungu kwenye mwaka wa 2024. Kwa hiyo tunategemea siku ya leo kupokea vitu ambavyo hatukuwa tunavitegemea, baraka za Bwana, lakini tunategemea kuona watu wakifunguliwa zaidi kuliko tulivyoanza mwanzo. Niendelee kuwaambia watazamaji wetu waendelee kufuatilia, waendelee kukaa karibu, maana hakika mbingu ziko wazi na mkono wa Bwana uko karibu na sisi sana. Asante.
Asante sana na Mungu akubariki. Kama jinsi ambavyo umemsikia mtumishi wa Mungu amezungumza kwa upande wake, jinsi ambavyo amebarikiwa na hili kongamano la kufunga mwaka 2023 kuingia mwaka 2024. Hata wewe jiambatanishe mahali hapa. Ipo nyumbani, neema ya Bwana iko pamoja nawe. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Asante sana.
Asante sana. Amen.
Na baadhi ya watu wengine watazungumzia jinsi gani wamebarikiwa na kongamano letu mahali hapa. Karibuni sana. Watasema upande wao ilikuwaje na watazungumza ni jinsi gani wamebarikiwa kwa upande wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani?
Naitwa Mchungaji Pius Mwita.
Kutoka Tarime Sirari.
Hongera sana kwa kongamano la kufunga mwaka 2023 na kuingia mwaka 2024.
Amina, nashukuru Mungu sana ametufikisha kwenye kongamano hili. Kwa kweli ni furaha kubwa na tumebarikiwa sana sana.
Ili kongamano walimu wamefundisha kinamna tofauti tofauti. Tuko na mapasta, tuko na aposto, tuko na bishop. Kila mtu amefundisha tofauti tofauti. Unazungumziaje haya mafundisho?
Kwa kweli ya mafundisho ni mazuri sana sana sana, yote yametubariki. Kulikuwa na mafundisho ya ndoa, kulikuwa na mafundisho ya uongozi, na hasa somo ambalo limetubariki zaidi mimi ni somo linalosema mahusiano ya moyo pamoja na ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kweli hayo yamekuwa mazuri kuliko kawaida.
Unazungumzia kuhusu mafundisho ya ndoa. Kwa upande wako yamekubariki sana.
Kwa kweli kuna vitu ambavyo nilikuwa sifahamu mpaka hapo. Mimi ni mchungaji. Kwa kweli neno la Mungu ni ufunuo, na kila wakati huwa linakuja na ufunuo wake. Kitu ambacho nimejifunza ni kwamba kumbe kuna mtu anaweza akawa ameoa, lakini bado wale wa kwanza aliozini nao bado wanaishi ndani yake, na yule anayemuoa naye kuna watu wale aliozini nao wanaishi ndani yake. Kwa hiyo mnapokuja kuona kabla mjakata yale maagano, unakuta bado vile vitu wale watu wanaishi na wanaweza wakasababisha katika ulimwengu wa roho mkakosana kabisa na ndoa ikaharibika.
Kuna wanaotutazama na wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii na wengine wanatufuatilia katika TV ya Joy Gospel TV. Unawashauri nini na unawaambia nini?
Kwa kweli kwa wanaotufuatilia, ninapenda cha kwanza mlifuatilie neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo limebeba maisha ya kila mmoja hapa duniani mahali alipo. Kwa hiyo naomba, ninawaasa ya kwamba rudini kwenye mafundisho la neno la Mungu, yataongoza maisha yenu yote. Kuanzia hapo ulipo na maisha yako yatabadilika kabisa, utakuwa mtu mwingine. Haijalishi una cheo gani au wewe ni nani, mbele za Mungu sisi wote ni binadamu na tunamhitaji Mungu ili maisha yetu yawe vizuri.
Asante sana na Mungu akubariki sana.
Amina.
Nikutakia ibada njema.
Amen.
Mtazamaji unayenitazama katika Joy Gospel TV, kama jinsi ambavyo unashuhudia watu wanatamka na wanazungumza matendo makuu ya Mungu. Niko na mtumishi mwingine hapa pembeni yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Unaitwa nani na unatoka?
Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Felix Mwamwela, nipo hapa hapa Arusha. Ndio.
Tumeanza na kongamano kuanzia Jumapili na leo ni siku yetu ya mwisho ya kumaliza ili kongamano la kufunga mwaka 2023 kuingia mwaka 2024. Tumeanza pamoja.
Ndio.
Unaweza ukazungumziaje upande wako kuhusu hili kongamano, lilikuwaje upande wako?
Kwa upande wangu lilikuwa kongamano zuri sana, hasa kwa upande wa mafundisho ya kitumishi, lakini pia mkono wa Mungu umeonekana sana sana sana, kwa sababu Mungu amejidhihirisha katika hili eneo. Watu wamepata uponyaji, lakini wamepata neema kubwa ya kupokea mafundisho mazuri kama eneo la ndoa, lakini pia utaona katika kupata kukua kiroho watu wengi wameimarika, na jambo jingine watu wamempokea Kristo, kwa sababu kusudio la kimungu katika makongamano ni kufanya ufalme wa Mungu uendelee kutanuka. Kwa hiyo unaona neema ambayo Mungu amekufanya, watu wengi waliokuja kwenye kongamano, hata wale ambao hawakumpokea Mungu wamempokea Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio neema ambayo imeonekana kubwa kwenye kongamano hili. Ndio.
Tuko na watumishi wengi, tuko na mtumishi mwenyeji mahali hapa na pia tuko na watumishi wageni. Unaweza ukawazungumziaje kwa upande wako?
Wenyeji na wale wageni ni kuzungumza tu ile neema ambayo wameipata ya kuvuka mwaka. Yaani katika ujumbe wa kongamano ni kuvuka mwaka 2023-2024. Ile neema walioipata Mungu aendelee akawatumie, akawafanikishe, waje na neno la shuhuda wanapokuja msimu mwingine 2024 kongamano kama hili, asije mtu na neno la kupungukiwa, haje na neno la ushuhuda, ile neema ikatembee kubwa kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu baba yetu mpendwa Mathayo Nko, mbeba maono ambaye Mungu amemwezesha, na hii akatembea nao kila mmoja ile neema katika jina lake Yesu Kristo. Hilo ndio langu.
Amina sana sana, nikutakie ibada njema na Mungu akubariki sana.
Amina, mwana wa Mungu.
Mpenzi mtazamaji, unaendelea kunifuatilia katika channel ya Joy Gospel TV. Kama jinsi ambavyo unashuhudia watu wanazungumza matendo makuu ya Mungu na jinsi ambavyo wamebarikiwa na nguvu ya Mungu imeonekana, nguvu ya Mungu imedhihirika kwa viwango vikubwa vikubwa. Niko na mama mahali hapa, atazungumza kwa upande wake kongamano ilikuwaje, neema ya Bwana imetembeaje upande wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Mchungaji Yaeli Joseph, natokea hapa Arusha, niko hapa makao makuu Nayosi.
Tumekuwa na kongamano la wiki nzima, kongamano letu la kufunga mwaka 2023 kuingia mwaka 2024. Unazungumziaje ili kongamano kwa upande wako na mafundisho ambayo yameendelea mahali hapa?
Kwa kweli tumekuwa na makongamano mengi mwaka kwa mwaka, lakini niseme kongamano la mwaka huu limekuwa la tofauti kabisa. Kwanza kabisa tumekuwa na mtumishi Apostle Mathayo Nko ambaye ni baba yangu wa kiroho. Amefundisha somo linalosema moyo na ulimwengu wa roho wa mtu. Somo hili mimi kipekee limenibariki, limenibadilisha kabisa. Lakini pia tumekuwa na mtumishi wa Mungu Sospita, ametufundisha tuombe neema ya Mungu ya kumaliza mwaka na kuingia mwaka mpya. Nalo hilo somo ni somo la muhimu sana na la maana sana kwa sisi kama Wakristo ili kumaliza mwaka na kuanza mwaka mpya. Lakini pia tumekuwa na Bishop Dickson kutoka Zanzibar wa Joy TV, naye amefundisha umuhimu wa kubaki kwenye nafasi. Kipekee nimeona ujumbe huu ni muhimu sana kwetu sisi watumishi wa Mungu, kanisa kwa ujumla, kukaa kwenye nafasi, kubaki kwenye nafasi, kwa sababu nafasi imebeba maisha ya mtu. Nafasi imebeba hatima ya mtu. Mara nyingi tumeacha nafasi, ndio maana tunashindwa kufika kwenye hatima zetu. Lakini niseme kwa ujumla, kongamano hili limekuwa la pekee, limekuwa la baraka. Hakuna mtu ambaye amefika kwenye kongamano hili atabaki kama alivyokuwa.
Umesema kwamba umefundishwa kuhusu kubaki kwenye nafasi. Kuna mtu mmoja anayetutazama haelewi ni kubaki kwenye nafasi kiaje, unaweza ukaeleza?
Ametufundisha habari ya kubaki kwenye nafasi, ni nafasi ya uthamani wetu. Uthamani kwamba haijalishi dunia inatuonaje, haijalishi tunaonekanaje nje, haijalishi watu wanatutafsirije, lakini ndani tunaye Yesu ambaye ndio thamani yetu.
Asante sana na hongera kwa kongamano zima la wiki hii.
Amen. Asante sana.
Nikutakia ibada njema.
Amina, na wewe pia.
Mtazamaji unayenitazama na kuendelea kunifuatilia katika Joy Gospel TV, ibada yetu imeanza kama jinsi ambavyo umeshuhudia watumishi wa Mungu wamezungumza jinsi gani wamebarikiwa na hili kongamano la kufunga mwaka 2023 na kuingia mwaka 2024. Na kualika wewe ambaye uko nyumbani, na kualika wewe ambaye unatufuatilia katika mitandao ya kijamii, endelea kutufuatilia maana nguvu za Mungu zitatembea na wewe hapo hapo ulipo. Niko na mtu mmoja hapa atazungumza pia kwa upande wake, kongamano imekuwaje upande wake yeye kama yeye. Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Hongera kwa kongamano.
Amina, namshukuru Mungu.
Unazungumziaje kongamano letu na leo ni siku yetu ya mwisho mahali hapa?
Kwa kweli kongamano letu ni zuri, bado tunaendelea kuzishiriki baraka za Bwana. Mungu ni mwema, kwa kweli tumeona baraka za Mungu kwenye kongamano hili.
Kuna mtazamaji anayekutazama katika Joy Gospel TV na kuna mwingine anatufuatilia katika mitandao ya kijamii YouTube. Unamshauri vipi?
Kwa kweli mimi cha kumshauri ninamuomba tu asiwe anakoswa kwenye makongamano kama haya, maana ni makongamano yaliyojaa baraka za Mungu. Pia anaweza kafunguliwa kiroho, anaweza kufunguliwa kama labda matatizo anayo, Mungu anashuka anamponya. Hata kiuchumi anaweza kainuliwa pia, sababu Mungu ndio huachilia vitu vyote. Kwa hiyo ni vizuri asiwe anakoswa au anahudhuria, azishuhudie baraka za Mungu, asipende kusumuliwa na watu, ajionee mwenyewe. Namkaribisha sana.
Asante. Hongera sana na nikutakie ibada njema.
Nashukuru nawe pia.
Amina. Mtazamaji unaitufuatilia katika TV ya Joy Gospel TV na wewe unaitufuatilia katika mitandao ya kijamii. Ibada yetu inaanza rasmi mahali hapa. Ninakualika wewe ambaye bado uko nyumbani, nakualika wewe ambaye unatufuatilia katika mitandao ya jamii, endelea kutufuatilia, na wewe unaitufuatilia katika TV ya Joy Gospel TV. Ninakualika kabisa kwenye ibada yetu kubwa kabisa ya kufunga kongamano letu la kufunga mwaka 2023 na kuingia mwaka 2024. Karibu sana tujumuike katika ibada yetu ya jioni ya leo, na Mungu akubariki sana. Ulikuwa nami mtangazaji wako Tekla Thomas, nyuma ya kamera namba 1 Timoteo na mchanganya picha James.